Nje ya mafanikio wanayoyapata kwenye muziki, kuna wasanii ambao wao wametoka kwenye familia za KISHUA na huwezi amini kwamba walipitia kwenye msoto ili waweze kutusua kwenye muziki. Tukianza kabisa na Jux. Jux ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaonekana wana mafanikio makubwa, lakini watu hawajui kwamba nyuma ya pazia Jux ni msanii ambaye kwenye familia yao wako vizuri, yani wana mkwanja wa kutosha, na hii inaweza kathibitika kutokana na inasemekana kwamba mama yake ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa, lakini pia na hii inaweza kathibitika kutokana na kwenda kusoma China. Kama unavyofahamu, gharama za kwenda kusoma nje ya nchi hauwezi ukazimudu ikiwa una kipato kidogo. Sasa tukiachana na Jux, lakini pia kuna Vanessa Mdee ambayo ni mpenzi wa Jux. Huyu naye ametokea kwenye familia ambayo inajiweza kipato, na kwa mujibu wake mwenyewe Vanessa anasema baba yake kabla hajafariki alikuwa ndo sekretari wa kwanza wa Mwalimu JK Nyerere. Kwa hiyo ni kwenye familia fulani hivi ambayo imetokea kwenye sekta ya uongozi. Kwa hiyo ndio maana unamuona Vanessa kwa mujibu wake anasema kwamba hakuwahi kukaa Tanzania, yani udogo wake wote ule ameutumia akiwa nje. Tukiachana na Vanessa tunakutana na Quick Rocka aka Switcher Baba. Huyu ni mmoja pia kati ya wasanii ambao wenye mafanikio sana, lakini pia watu hawafahamu kwamba Quick Rocka ni mmoja kati ya wasanii ambao familia zao zina hela, na tetesi zinasema kwamba Quick Rocka familia yake inamiliki hoteli mjini Mbeya ambako ndo nyumbani kwao, Green City. So tukitoka hapo tunadondoka moja kwa moja kwa msanii mwingine ambaye anafanya muziki wa hip hop, lakini pia ana cheo katika vyama vya wasanii, anaitwa Wakazi. Wakazi kama ufahamu jina lake la pili ni Wasira. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya vijana ambao wametokea kwenye familia ambazo zimekomaa kisiasa na zenye uchumi mzuri zaidi, na Wakazi ameishi sana nje kabla ya kurudi Tanzania kuweza kufanya kazi ya sanaa. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wasanii ambao wametoka kwenye familia zinazojiweza. Tukitoka hapo tunamalizia na wasanii wawili ambao wako kwenye kundi linalofahamika kama Navy Kenzo, ambapo tunamzungumzia Aika pamoja na Real. Watu hawafahamu kwamba watu hawa wote wawili wametoka kwenye familia ambazo ziko vizuri kiuchumi, na actually walikutana wakiwa India, kati kila mmoja akiwa anasoma kivyake. Aika alikuwa anasoma business administration, lakini pia na Real alikuwa anasoma computer science, ambako ndo walikutana na wakarudi Bongo kuanzia kula msoto. Na kwa mujibu wao wanasema kwamba waliamua kupata tabu wa kula msoto, walikuwa wakiishi kwenye chumba kimoja ambacho godoro lilikuwa, walikuwa na godoro tu lilikuwa ni dogo sana kiasi kwamba asubuhi wanaweza kujikuta kwamba wamelala chini. Lakini swali likaja, je, mbona nyinyi ni wakishua na mliweza kuishi maisha kama hayo? Wao waliamua kutafuta cha kwao. Hilo ndio jibu watakalokupa. Wakasema kwamba wao waliamua kutafuta kitu ambacho ni cha kwao na ndio maisha yao yakaanza kukua toka hapo. Hawakutaka kutegemea nyumbani kwao, na mpaka sasa hivi ni moja kati ya makundi makubwa nchini Afrika ambayo yanafanya vizuri na hawawezi kukosa kwenye nomination za tuzo mbalimbali za kimataifa. So drop your comment hapo chini kama kuna msanii yoyote ambao ni mtoto wa KISHUA unamfahamu, lakini pia kama wewe pia ni mtoto wa KISHUA unaweza drop comment yako hapo chini and then tukaenda sawa, kwa sababu we are still here. Na usisahau kusubscribe, usisahau kushare link hii kwa rafiki yako, lakini pia nipe maoni yako, nataka nifanye nini. By the meantime, endelea kuenjoy na video ambazo zipo kwenye channel hii